Nichukue nafasi hii kueleza jambo moja tu ambalo mimi binafsi na viongozi wenzangu linatukwaza. Bunge letu la Jamhuri ya Muungano limeundwa na sehemu kuu mbili: sehemu ya serikali na kambi ya upinzani. Katika kambi ya upinzani tuna vyama vinne: chama cha ACT Wazalendo, chama cha NCCR Mageuzi, chama cha CUF na CHADEMA. Na upande wa pili, upande wa serikali, tuna Chama cha Mapinduzi. Katika mahusiano ya kawaida ya kibinadamu, inawezekana wabunge wa pande hizi mbili wakaelewana kwa njia moja au nyingine. Lakini mimi niseme sisi wa kambi ya upinzani, kwa maana ACT, NCCR, CHADEMA na CUF, tunaelewana sana na tunafanya kazi zote kwa pamoja. Lakini upande wa wenzetu, upande wa pili, kuna urafiki wa mashaka. Na popote pale wanapojipa jukumu la kufanya maamuzi kwa niaba ya kambi yetu, tunaona ni uamuzi ambao hauna nia njema. Mheshimiwa Bilago alifariki siku ya Jumapili, Jumamosi mchana. By saa 11 jioni ofisi ya bunge imeshatangaza ratiba ya mazishi. Jaribu kuimagine. Wakati bado tuko Muhimbili tunajaribu kuhifadhi mwili wa marehemu na kutengeneza mwili kwa sababu ya safari, hatujakaa kikao, hatujashauriana na ndugu. Huyu ni kiongozi wetu, mjumbe wa kamati kuu ya chama taifa, kiongozi wa mikoa mitatu, mbunge, shadow minister wa education. Without consultation, ofisi ya spika inatoa taarifa ya mazishi yake. Hili jambo lilitukwaza sana, na tukawasiliana kuambia wamepanga leo ndio Mheshimiwa Bilago aagwe Dodoma. Sasa huyu wangekuwa wanampenda sana, wangemtibu sana. Hawana tabia ya kutupenda na wana tabia ya kututesa. Lakini nashangaa hao watesi wetu ghafla wamekuwa wapendwa sana, wanatotaka tuharakishe kumzika kiongozi wetu na wanataka kusaidia sana azikwe haraka. Huyu ni mbunge, ni kiongozi wa watu. Nikamwambia Mheshimiwa Spika hata kuja Dodoma siku ya Jumatatu. Ana viongozi wenzake Dar es Salaam, ana ndugu zake Dar es Salaam, ana familia. Ngoja tufanye mashauriano na familia ambayo ndio na mamlaka kuu ya mwisho kuhusiana na ratiba yake ya msiba. Familia ikikubali iwe Jumapili, tutafanya Jumapili. Ikisema ni Jumatano, sisi tutajiadjust kwa namna ambavyo familia itataka. Kwa hiyo siku ya Jumapili tulifanya kikao na familia. Na familia yao ni kubwa. Ndugu wametawanyika mikoa mbalimbali, watoto wako maeneo mbalimbali, na Kigoma sio karibu sana. Kwa hiyo baada ya mashauriano na familia, familia ikasema inafikiri siku nzuri zaidi ya kufanya mazishi ni siku ya Alhamisi, ambako ndugu watatoka maeneo mbalimbali, watakuwa wamefika Kibondo, watakuwa wamefika Kakonko. Na sisi kama chama na viongozi wenzake tulikubaliana na familia na tukaiarifu ofisi ya bunge kwamba muafaka uliofikiwa na sisi wa chama pamoja na kanisa itakuwa ni kumlaza siku ya Alhamisi kijijini kwao. Na baada ya hapo tukapanga ratiba kwamba wa Dar es Salaam watamfanyia sala fupi na kumwaga hapa kama tunavyofanya sasa hivi. Kisha asubuhi atapelekwa Dodoma, Kwa ajili ya wabunge wenzake kumuaga pamoja na community ya Dodoma. Kisha atapelekwa Kibondo kwa ndege. Siku ya kesho kutwa Jumatano, huyu ni mbunge. Tuna utaratibu wetu sisi ndani ya chama, viongozi wetu wanapofariki na kama walikuwa wawakilishi wa watu, lazima tuwaruhusu watu wake wamwage.